Subiri basi kwanza Utopolo. Ehe. Vipi kwanza?
Huzuni tu. Sasa hivi ni huzuni tu.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa nategemea ngoma inaanza saa 11 mpaka saa 1 tayari nishamkanda mtu mbili. Sasa eti nafika saa 1 wakati napiga hesabu zangu kwamba nishamkanda mtu mbili. Leo tunakuja kuniambia eti mechi ndio inaanza. Nani anataka mambo hayo? Si hatutaki. Yaani mimi nimekwambia hivi, yaani hawa washachungulia. Wameona kabisa saa 11 nilikuwa nimemwandalia, maana mgonjwa alikuwa na malaria sana. Unaona? Kwa malaria hii nilikuwa nimemwandalia dozi mbili, sindano pamoja na vidonge. Sasa ili kuepusha nisimchome sindano pamoja na vidonge, wakaamua kukimbia. Wameamua kutupeleka mpaka saa 11, hiyo saa 1 na waoga. Waoga. Na mimi nimekwambia wale TFF ya mambo kumbeba beba bichwa na yule anayejiita Zakaria, kuna siku akija kumaliza madakara yake tutapiga kula kwa wingi, mshoshiko atakuta nalia na jina lake anakusema analia. Sasa tucheze na mimi nakuhakikishia kabisa. Unaona mechi ya Simba na Yanga tangia mimi nizaliwe nikiwa Iringa Kalenga, nimetoka Iringa na Comfort, nimekuja Dar es Salaam, sijawahi kuona mechi ya Simba na Yanga inachezwa saa 1. Nitajie mwaka gani? Wewe kuona mechi ya Yanga inachezwa saa 1? Hakuna. Yaani hii inaonyesha moja kwa moja dalili ya uoga. Washajua kabisa kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, na wamejua sasa ameshaiva ametokota, na ndio wanaamua kusanda. Sasa nimewambia, nimemsikia kamanda wa polisi alisema kabisa ikifika saa 10 mageti yao yamefungwa. Kuona sisi basi letu la Yanga bado halijafika, na sisi tunamwomba ikifika hiyo saa 10 afunge, aseme kwamba uwanja umejaa, tutakaa. Ikifika saa 1 tuondoke zetu nyumbani. Hey! Hey! Sasa.